WAWASA ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala gani hasa?
WAWASA ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imejikita kuhakikisha watu wenye ualbino wanathaminiwa na kushirikishwa kwenye shughuli za kijamii hususani elimu, uchumi na siasa. Yes.
Na kwa nini watu wenye ualbino?
Nilitamani sana kuanza na makundi yote ya watu wenye ulemavu kwa sababu mimi pia ni mdau mkubwa sana wa watu wenye ulemavu. Makundi yote, lakini nikaona sio vema, nikaanza kwanza na kundi moja ili kuweza kufanya kwa ufanisi zaidi, kwa sababu tukienda na makundi yote, makundi ya watu wenye ulemavu ni mengi na yana changamoto nyingi, lakini nikaona hapana, ngoja nianze na hili moja kwanza, ambao hili moja litanipa pia go ahead ya makundi mengine.
Okay.
Yes.
Sawa, umeona nini kwa watu wenye ulemavu? Na mada yetu leo ni fursa za uchumi kwa watu wenye ualbino. Hebu tupe picha halisi katika hili kundi la watu wenye ualbino.
Kwanza kundi la watu wenye ualbino ni kundi ambalo ni la kawaida sana, lakini kitaifa ni kundi ambalo ni lina uhitaji maalum plus. Kwa hiyo ni kutokana tu na mitizamo hasi iliyopo kwenye jamii yetu, kwa sababu ni kundi ambalo limeonekana ni unique sana kwenye taifa, sio tu kwenye familia, kwenye taifa ya.
Kwa nini?
Kwa hiyo nikaona sio vema, ngoja tuanze hapa kwanza, tuweze kuwekana sawa hapa ili tuweze kufikia lengo. Ndio.
Na tukizungumzia hizi fursa za kiuchumi.
Fursa za kiuchumi kwa kundi la watu wenye albino ni kweli zipo, na fursa za kiuchumi ni kwa watu wote, lakini tukizungumzia kwenye kundi la watu wenye albino, kama nilivyotangulia kusema, fursa ni kweli zipo, lakini je, huyu anayepaswa kuzipokea yuko wapi? Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba kundi la watu wenye albino ni kundi ambalo kidogo kama jamii inavyochukulia kundi hili, na wenyewe pia kuna mtazamo wao pia walionao kulingana na jamii ambavyo inawaangalia, inawatizama. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu kidogo kwenye kuzipokea zile fursa na pia kuzitumia zile fursa, kwa sababu ni kweli watu wenye ualbino wengi wao hawajiamini, hawajikubali, hawana ule uthubutu kulingana na mila na desturi potofu zilizoko kwenye jamii. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu pia hata kwenye kufuatilia ama kutekeleza fursa ambazo zipo. Yaani ile kujitosa inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna attention fulani imeshatengenezwa kwenye jamii zetu. Yeah. Lakini kama taasisi tumejipanga kuhakikisha kwamba kundi hili kwa muda mchache sana naamini kutakuwa na usawa kwenye taifa letu.
Wewe ukiziangalia unaona ni fursa zipi hizo ambazo pengine watu wenye ualbino wangezichangamkia na wangezitumia ingeweza kubadilisha hata maisha yao kwa ujumla katika masuala ya kiuchumi, lakini labda hawazioni au wanaziona lakini wanaogopa.
Lakini hawajui kama ni fursa.
Yeah.
Kulingana na mila na desturi potofu, unajua unaweza ukaona hii ni fursa, ukija wewe unaona hapa mbona kuna fursa, lakini huyu mbona afurukuti hapa eh? Yaani ni kulingana tu na vile yeye mwenyewe kwanza ile kujiamini, hajiamini. Umeona? Kwa hiyo yani huwezi ukawa unakiendea kile kitu ambacho unahofia kitu fulani, inakuwa ni ngumu zaidi. Na kuhusiana na fursa zilizopo za kijamii ni nyingi, kuna fursa nyingi sana, sio lazima tu ajira, kuna fursa nyingi kulingana na watu wenye ualbino ama kundi la watu wenye ulemavu. Ni kundi ambalo Mungu amelitunuku sana kwenye masuala ya kujitafutia, kwenye masuala ya kiuchumi. Ni kundi ambalo kiukweli Mungu amelitunuku sana. Ni watu ambao ni unique sana, wana vipawa tofauti tofauti vizuri na vikubwa ambavyo vinaweza kumtoa pale alipo kumpeleka sehemu nyingine. Lakini sasa kutokana na vile ambavyo hajiamini, hajikubali, kidogo inakuwa ni ngumu kutekeleza.
Ukiweka kwenye mzani kwa hawa watu wenye ualbino, wasichana na wanaume ama wanawake na wanaume, unaona ni angalau wakina nani wanajitahidi tahidi hata kuzitafuta hizo fursa na kuzichangamkia?
Kwa ambao naona wanajitahidi, yani naweza nikasema kote wanajitahidi kwa kiasi chake, lakini bado hatuja balance hata ile 50% bado hatujafika.
Okay.
Lakini kila mtu anajitahidi kwa namna yake kuweza kujitokeza kufanyaje. Lakini sasa ukija ukikaa ukifikiria vile ambavyo jamii inakutreat, inavyokuchukulia jamii, Kidogo kunakuwa na ile hofu fulani, yaani unakuwa hauna ule uhuru wa kufanya kitu. Kweli nataka nifanye hichi, lakini kutokana na ile tension iliyopo kidogo inakulimit. Kwa hiyo unakuwa na ugumu kidogo, lakini kwenye mizani hapo kila kwa wanawake na wanaume kuna jitihada zinajionyesha.
Na
Nyinyi kama WAWASA sasa mmeshayaona hayo changamoto ambazo zinafanya pengine watu wanashindwa kuzifikia hizo fursa, lakini wakati mwingine watu wanaziona wanashindwa kuthubutu, kunakuwa kuna huo uoga kutokana labda na mila na desturi kama ambavyo umesema. Mnakuja na nini hasa ambacho kitakwenda kusaidia pengine kuona hawa watu wenye ulemavu lakini pia hawa watu wenye ualbino wanazichangamkia hizo fursa?
Kiukweli ukizungumzia WAWASA mimi naiangalia kwa mapana sana WAWASA na naichukulia kwa mtazamo wa tofauti sana. WAWASA ni taasisi ambayo imejipanga kikamilifu kabisa katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na ule umoja na usawa kwenye jamii zetu, hususani kwenye hili kundi la watu wenye ualbino. Kama WAWASA kwa sasa hivi hatuwezi tukasema kwamba labda tunaenda moja kwa moja kufanya kitu hapa. Hapana. Kama taasisi ya WAWASA tumejipanga kwanza kwenye swala la tafiti. Lazima ufanye tafiti kwanza, kwa sababu leo hii unaweza ukaja ukasema labda Margaret ana changamoto fulani, yaani kwa kunitazama tu, lakini hujanifanyia mahojiano kwamba nini nataka. Kwa hiyo huwezi ukaja tu from nowhere kwamba nataka nitekeleze kitu fulani kwa Margaret. Hapana. Kwa hiyo tumejipanga kwanza kufanya research kwenye hili kundi la watu wenye albino, kuanzia mjini hadi vijijini, kuhakikisha kwamba tunazisikiliza na kuzichukua ili kuweza kuja kutusaidia sisi baadaye kuja kutengeneza kitu ambacho ni sawa. Na labda nikuhakikishie tu ndugu mtangazaji kwamba baada ya muda mchache sana Tanzania yetu itahakikisha pia bendera zinasimama kwa ajili ya hili kundi la watu wenye albino. Yes.
Sawa, umezungumza sana hapa mitazamo kwenye jamii inavyoweza kumdidimiza mtu mwenye ualbino. Tukiachana na mitazamo, ni vitu gani vingine ambavyo unaviona kama ni vikwazo kwa hawa watu kuziona fursa na kuzichangamkia pia?
Yaani kikwazo kikubwa ni hapo tu, ndio maana na dili nako sana. Kikwazo kikubwa kiko hapo. Unajua, yani ukianzia kwenye familia wanakuchukulia tofauti, ukija kwenye jamii na yenyewe pia inakuchukulia tofauti, ndugu jamaa na marafiki wanakuchukulia tofauti. Unajua kidogo unashindwa kufanya vile ambavyo unataraji kuvifanya, vile ambavyo unataraji vionekane, inakuwa ni ngumu kwa sababu tayari kuna sintofahamu hapa. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni ngumu. Yes.
Kuna taasisi nyingi ambazo zinaelimisha kuhusiana na kundi hili la watu wenye ualbino na haki za binadamu kwa ujumla. Na tumeona kuna kazi kubwa sana ilifanyika. Kuna kipindi, kwa sababu kulikuwa kuna matukio mengi yanaripotiwa ya kiukatili kwa watu wenye ualbino, ikiwemo mauaji, mtu kakatwa mkono, mtu kafanyeje. Lakini kuna wazazi walikuwa hawataki watoto wao waende shule wakihofia tu usalama wao. Kwa hiyo hili kundi likawa lina pata athari kubwa sana, na baada ya kufanyika kwa hiyo elimu ikapungua kabisa. Yani kuna muda haya matukio yakawa hayasikiki kabisa. Unadhani nini zaidi sasa kinahitajika hapo ili kuendelea kuifanya jamii iweze kuelewa zaidi na kutoa hiyo mitazamo katika jamii na ngazi ya familia?
Mimi ambacho naweza nikasema hapo ambacho kitaweza kikasaidia ni kuelimishana tu, ni kutoana elimu, kupeana elimu, watu wapate elimu kwenye jamii zetu. Lakini sasa yani swali linakuja kwamba hauwezi ukatoa tu elimu kwa kitu ambacho ukijui. Umeona kwamba unaweza ukaenda pale ukazungumza juu ya hili kundi, ukalizungumza, jamani, tuachane na mila na desturi potofu. Sasa swali linakuja kwamba huyo unayemwambia ni nani? Yeye anahusika vipi hapo? Kwa hiyo lazima ufanye kwanza, lazima ifanyike kwanza tafiti ili unapokuja kutoa elimu ujue unampa nani elimu, kwa sababu kuna waganga wa kienyeji, wale ndio wanaoagiza viungo vya watu wenye ualbino. Kuna jamii ambao ndio inawanyanyapaa na kuona watu wenye ualbino labda hawajiwezi, hawana uwezo wa kufanya hichi, hawana uwezo wa kufanyaje. Lakini kuna huyu mtu mwenye ualbino mwenyewe Ambaye hajikubali, hajiamini, hana ule uthubutu, na hii yote imesababishwa na hawa watu wawili. Kwa hiyo ukifanya tafiti unakuja kupata jibu kwamba kulingana na ripoti zako ndio zitakapokupa wewe jibu kwamba hii elimu unayoitoa naitoa kwa watu gani. Kidogo inakuwa imerahisisha mambo. Lakini ukisema tu uende kutoa tu elimu, bado tutarudi ni pale pale, mauaji hayataisha, unyanyapaa hautaisha, vizazi na vizazi vitakuja kuendeleza tu historia.
Tumezungumza hapa mitazamo kwenye jamii na kadhalika na kadhalika, lakini Margaret ambaye tunazungumza naye hapa ni mtu mwenye ualbino na ninaweza kusema amefikia hatua fulani hivi ya kuziona hizo fursa na kuzichangamkia. Kwako ilikuwa rahisi kiasi gani?
Mimi naweza nikasema tu ni kwa neema ya Mungu, kwa sababu hata mimi jamii ilikuwa inanichukulia tofauti. Jamii ilikuwa inanichukulia tofauti kuanzia kwenye familia. Kwa hiyo ilifika sehemu nikaanza kwanza kutoa elimu pale kwenye familia yetu, lakini pia nikaja kwenye jamii na shuleni pia niliposoma, kwa sababu hata shule nilizosoma pia walikuwa wanaamini watu wenye ualbino hawaoni. Sasa kwa vile watu wenye ualbino hawaoni, basi wanatakiwa kutumia maandishi ya nukta nundu yale wasioona. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana kwa kipindi kile mpaka kuja kufikia hapa nilipo. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, na nilijitahidi sana kutoa elimu, kuelimishana kwa namna moja ama nyingine, na leo hii nimesimama, namshukuru Mungu. So kwa juhudi zangu mwenyewe. Yes.
Shuleni ni katika level gani ambao umekutana na hizo changamoto?
Kuanzia shule ya msingi tu nakutana na hizo changamoto kwamba watu wenye ualbino hawaoni, watu wenye ualbino hawaoni, wakitumia labda maandishi ya kalamu hizi macho yatakufa kabisa. Kwa hiyo tukawa tunatumia maandishi ya nukta nundu.
Umetumia?
Yes, nimetumia. Lakini namshukuru Mungu, yale yaliniongezea mimi maarifa, kwangu ni fursa kwa kweli.
Kwa maana yake kwamba unaweza kutumia zile nukta nundu, lakini unaweza pia kuandika kawaida.
Yes, maandishi ya nukta nundu na yasoma na nayaandika, lakini pia naweza kaandika kwa nanili kawaida pia. Lakini pia Margaret ni mkalimani wa lugha ya alama.
Kwa hiyo
Na ujuzi huo umeupata wapi?
Toka shule. Patia toka shule huko kipindi nasoma nilikuwa mtundu mtundu sana. Yaani nilikuwa najitahidi sana kivyovyote vile, yani kuwaondoa wanafunzi na walimu kwenye ile tension kwamba watu wenye ualbino hawawezi, watu wenye ualbino. Kwa kidogo ilinibidi niwe mtundu mtundu kwanza ili kuwatoa kwenye ile attention kwamba nikifanya kosa nitachapwa. Nikifanya hivi na nitachapwa. Kwa hiyo wale wakiona wanatoka kwenye ile mitazamo hasi kwamba kumbe huyu ni mwenzetu, kumbe hawa ni wenzetu tu.
Kwa hiyo wakati mwingine ulikuwa unafanya makosa ili uchape tu waone kwamba hata nikichapwa mimi inakuwa kawaida.
Yes. Yaani kuna wakati nafika unakuwa na ile, kwa nini hao wananitenga? Kwa nini mimi ninatengwa? Wakati mimi niko kawaida tu na wao. Kwa hiyo kuna wakati inakubidi ufanye vitu fulani ili kuwaonyesha ule usawa ambao kwamba na mimi niko sawa na nyinyi, nahitaji ushirikiano wenu.
Ulijisikiaje pale ambapo unatakiwa sasa kutumia maandishi ya nukta nundu wakati wewe ni unaona kiuhalisia?
Wewe unaona.
Yaani kwa kweli ilikuwa ni ngumu na kidogo nilijaribu kufanya ukorofi pale, nikasema nikaja kuona kwamba shule kipindi hicho shule za watu wenye ualbino kipindi kile ni mauaji yalikuwa yameshamiri sana. Kwa hiyo sikuwa na budi kuwa na adabu kwa sababu ilikuwa ni shule ambayo ina ulinzi fulani. Kwa hiyo ni vyema tu kufuata sheria na kanuni, lakini yale maandishi ya nukta nundu leo hii mimi yananikuza hata kwenye uandishi wangu wa vitabu. Napoandika vitabu mimi naandika vitabu vya kawaida na vitabu vya maandishi ya nukta nundu, kwamba vitabu vyangu vinasomwa na pande zote.
Okay.
Yes.
Japokuwa ulichukulia kama ni fursa pia kwako, lakini najaribu kuwaza kama shuleni ambako kuna walimu ambao ni wasomi na bado wakawa wanaamini kwamba mtu mwenye ualbino haoni, lazima atumie hii.
Mtu mwenye ualbino haoni.
Unaona nini hakiko sawa na tunaweza kufanikiwa kweli kuondoa hii mitazamo?
Yeah, mi kwa kupitia taasisi ya WAWASA mambo yataenda vizuri tu kwenye hili taifa kwa kweli, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi nimevipitia, machungu yake nimeyaona. At the end of the day tunatafuta maisha kwa kupitia elimu. Sasa kunapokuwa na ile sintofahamu kidogo, kunakuwa na sio sawa, kunakuwa sio sawa kwa sababu tunakosa haki zetu kama watu wenye ualbino. Tunakosa haki zetu kwa kweli. Kwa hiyo iliniumiza sana.
Kwa mfano kwenye shule hiyo uliosoma, hiyo mitazamo bado inaendelea ya kwamba mtu mwenye ualbino haoni, hali ya kuwa wewe Umeonyesha kwamba unaona na unaweza kufanya kama mtu mwingine tofauti na walivyokuwa wakiwatazama,
Nilirudi kutoa elimu ile kwamba sisi watu wenye ualbino ni sawa na watu wengine. Yaani kwa sababu, yani kwa kweli mimi nilipata shida sana. Can you imagine kuanzia chekechea mpaka class 7 unatumia maandishi ya nukta nundu, alafu unapangiwa sekondari haina mtu mwenye ulemavu, yani wala zile braille machine hazifahamiki kabisa. Kwa hiyo nilianza tena sekondari mimi kuanza kujifunza nini? Kutumia kalamu. Yes, kwa hiyo yani niliumia sana.
kuandika upya.
Kwa hiyo ni lazima kurudi tena kule kutoa elimu kwa walimu, kwa wanafunzi, ile mitazamo ile waachane nayo, ni vitu tu vya kawaida, mimi ni kama nyinyi tu. Hii ni hali ya kawaida ambayo huwa inatokea. Ndio maana leo hata kwa nyinyi wa kawaida kuna mweusi sana, kuna mweupe, vitu kama hivyo. Ya, kwa hiyo na sisi kwetu inatokea tu. Kwa hiyo nilirudi kutoa elimu pale, nimeelimisha. Namshukuru Mungu kwa sasa hivi naona maendeleo, lakini wanasema kwa yule albino ambaye anajisikia kutumia ile maandishi ya nukta nundu ayatumie tu. Ya. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni hiari, sio lazima, yani sio sheria lazima kama ilivyokuwa kipindi hicho.
Kama ilivyokuwa nyuma.
Kwa hiyo kuna mabadiliko yamefanyika pale shuleni.
Yes, kuna mabadiliko.
Hongera sana kwa jitihada, lakini pia kwa kutokukata tamaa, kwa sababu unaweza ingekuwa mtu mwingine anaona mimi shule sio sehemu yangu, hainifai.
Mi shule sitaki tena.
Shukrani sana.
Ya, na wakati unafanya haya yote, familia ilikuwa inakusapoti?
Ndiyo, familia ilikuwa inanisupport japokuwa ilikuwa inaona kama vile nateseka sana ingali bado mdogo. Nateseka sana, yani nafanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu, lakini niliwaambia hapana. Yaani mpaka wazo limenijia na nimefikia tu utekelezaji ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga. Kwa hiyo walinipa support kwa kadri ya uwezo wao mpaka hapa nilipofikia sasa.
Mipango yako ni ipi, Margaret, kwenye taasisi ya WAWASA?
Mipango yangu, yani kwanza nataka ili taifa, unajua taifa la Tanzania ni taifa ambalo kwenye yale mauaji ya watu wenye ualbino, sisi kama ni kuambukiza, sisi ndio tumeambukiza nchi zetu jirani. Kwa sababu nchi za jirani hazina ile mipaka kwamba kundi la watu wenye ulemavu liko hivi, liko hivi, liko hivi, halina. Kwa hiyo unakuja kujikuta kama sisi Tanzania ni watu wenye mitazamo ya tofauti sana, mitazamo ambayo ni hasi. Kwa hiyo kama WAWASA tumejipanga kuwekana sawa, na nitahakikisha taifa letu lile la Tanzania bendera zinasimama na hakutakuwa tena na ile mipaka wala zile sintofahamu kwa kundi la watu wenye ualbino, lakini pia na makundi mengine watu wenye ulemavu. Niko napanga vikosi kazi ambavyo vitaendelea kwenye mambo makundi mengine, lakini mimi kwa sasa niko hapa kwa watu wenye ualbino kwanza.
Unaposema utahakikisha, tunafahamu kuna vyama, kuna taasi wapo wanafanya kazi na malengo hasa ni kuendelea kuwekana sawa, kuwe na huu usawa na kuamini kwamba pia watu wenye ualbino anaweza kufanya chochote kama mtu mwingine.
Yeah.
Pengine unashirikiana vipi na vyama vingine kama hivi TASI na vyama vingine ambavyo vinafanya shughuli hii?
Kwa kweli kwenye vyama vyangu kule ni nyumbani. Kule ni nyumbani, ushirikiano, tunashirikiana vizuri sana kwenye hatua, kwa sababu niliona pia chama cha TASI ni chama ambacho kilianza kwa muda mrefu sana, lakini nikawa najiuliza maswali, hiki chama ni cha watu wenye ualbino, ni sahihi kabisa, lakini pia kuna SHIVYAWATA. Ni vyama ama ni viongozi ambao wanatakiwa kupambania sana makundi ya watu wenye ulemavu. Sasa nikawa najiuliza kwa nini mpaka leo mauaji ya watu wenye ualbino yapo kwenye hili taifa? Hata juzi ilitokea Mwanza pale.
Mwanza, yeah.
Sasa ni vitu ambavyo vinaniumiza akili yangu sana. Kwa hiyo natumia muda mwingi kushirikiana na wale viongozi kwenye chama changu cha TASI, lakini pia SHIVYAWATA, kuhakikisha tunaijenga jamii yetu. Kwa kiongozi haina maana kwamba kila kitu unakiweza. Hapana, tumetofautiana maarifa, tumetofautiana mitazamo na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo tuna share kuweza kuhakikisha kwamba tunalijenga taifa letu, kwa sababu inakuwa ni ngumu sana na itaumiza sana kama leo hii Margaret, mimi nimeshaona njia kwamba nikipita njia hii nitafanikisha. Sasa itakuwa ni vigumu sana kwangu mimi kutotekeleza kile ambacho ninakiona, kwa sababu leo hii nikafa, kuna vizazi vinavyokuja. Kama vizazi vitakavyokuja na vyenyewe vitaendelea hivi, unakuja kuona kwamba taifa letu bado litaendelea kuwa na question mark kwenye nanili za kidunia.
Okay.
Yes.
Ukipata nafasi sasa hivi ya kuwa mmoja wa wafanya maamuzi kwenye hii nchi, ni mambo gani ambayo yani hayo unasema ni lazima mimi niyafanye?
Kwanza kuhakikisha kunakuwa na haki sawa kwenye taifa letu. Yaani tuondokane na yale makundi makundi, kwa sababu hivi mfano kama leo hii mimi mtu mwenye ualbino naonekana ni mtu ambaye ni unique sana ni kwenye hili taifa. Yaani kitu ambacho sio. Umeona? Huko lazima kuwe na usawa kwenye taifa letu kwanza. Lazima turekebishe huku chini, ambapo huku chini ndiko ambako kutakupa sifa kubwa sana kwa baadaye huko mbeleni. Yes. Yeah. Kutakuwa na vitu vingi tu vya kufanya.
Nimefurahi kuwa na wewe hapa na karibu tena wakati mwingine.
Labda nilikuwa nataka kuuliza swali dogo tu la inawezekana likaa liko nje ya WAWASA. Kuna namna watu labda wanatazama kwenye swala la mahusiano, nyinyi kwamba mtu unakuwaje kwenye mahusiano, na si niwekeje swali langu?
Nimekuelewa.
Umenipata vizuri? Hebu tujibu hapo labda.
Kwa watu wenye ualbino kweli kama wanavyodai wao kwamba watu wenye ualbino ni watu ambao labda wana tofauti fulani, kadha wa kadha. Ni ile mitazamo hasi bado narudi pale ambao jamii inachukulia. Bado wameonekana pia kwenye ndoa, labda mtu mwenye ualbino haiwezekani kuolewa labda na mtu wa kawaida, kwa sababu labda anaweza akaleta mikosi kwenye familia, anaweza kuleta balaa kwenye boma la watu. Kwa hiyo kidogo kwenye ndoa pia imekuwa ni changamoto. Hilo swala nimelizungumza pia kwenye kitabu changu cha toleo la kwanza, nimejaribu kugusa maeneo mbalimbali, lakini kipo kitabu kingine nakiandaa ambao nitatoa elimu zaidi kuhusiana na watu wenye ualbino. Sisi watu wenye ualbino sio kwamba nikiolewa na mtu wa kawaida tutazaa mtu mwenye ualbino. Hapana. Mimi tayari na vile vinasaba. Tayari na vile vinasaba. Kwa hiyo anasema chuma unoa chuma, ina maana kwamba endapo utakuja nitaolewa labda na mtu ambaye ni wa kawaida, sidhani kama atakuwa hana vinasaba hatuwezi kupata mtoto mwenye ualbino.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo mpaka kuwe kuna vinasaba katika pande zote mbili.
Ndo anatoka mtoto mwenye ualbino. Lakini kama hamna, anacho baba mama hana, anacho mama baba hana, hatuwezi tukapata mtoto mwenye ualbino.
Na hii nimewahi kupata hii elimu kwamba hata mtu ambaye sio albino unaweza ukawa na hivyo vinasaba pia.
Ni kweli.
Yeah. Na kwa hiyo unaweza mkaoana wote sio albino na mkapata mtoto mwenye ualbino kama wote mna hivyo vinasaba. Kwa hiyo hayo mambo yanawezekana, lakini wapo pia watu wenye ualbino ambao wameoa watu ambao hawana ualbino, na wanawake wenye ualbino wameolewa na watu ambao hawana ualbino na maisha yanaendelea vizuri kabisa.
Sawa. Mchumba unaye lakini?
Hapana.
Unatakaje?
Dodoma TV tunasema asante.